Mbona mapema?
Chapuo.
Chapuo kweli kweli, anakwambia nyi semeni tu mtakuja kunyamaza, kwa sababu kila siku nina jipya.
Mtanyamaza wenyewe. Umeona eh?
Ukisema hili kesho ninazalisha jengine.
Na unanisemea wapi jamani, na majeshi kila upande.
Na sikusema tu kuna mpaka kuropokwa. Mwaka huu mtaropokwa.
Ropokeni. Ila mnajisikia kuropoka nyie, ropokeni tu, kwa sababu tumewazoea kusila ndo ila yenu.
Naam. Na 2026 tunawatandikia mpaka kijavi cha kuweza kusema, si wasemaji nyie.
Na mkimaliza naambieni kuletea japo maji ya baridi mshushie.
Kijamvi cha kuropokwa na raha yake, mkimaliza kuropokwa hakuna hata mmoja kwenye Chapuo ambaye atakupeni mishahara.
Kabisa. Naam.
Hata mmoja.
Nyeropokweni tu. Si mnapenda? Si ndo starehe?
Watapeana maji tu kusukumizia tena kwenye kopo, sio yale ya kununua, maana uwezo hawana.
Tunaita ya kudownload.
Kabisa.
Jamani, leo tuna furaha, mkono wa dhahabu umetuanzisha hivyo. Watu wanasema nyie ropokeni tu, lakini wanachapuo ndio mwendo mdundo, si ndio?
Hatuna habari.
Saluti, umependeza baba. 93 inasomeka. Unaniona?
Nakonekwa.
Kumeanza kuchangamka.
Unakonekwa.
Nakonekwa eh?
Nakonekwa.
Asante. Sipomwona DJ Father bwana. Kidogo inakuwa hali haiko vizuri.
Siku mbili zimekuwa kama miaka 200.
Siku mbili. Mbona unagumna sasa?
Jumamosi na Jumapili hivyo tu DJ.
Au nisiseme?
Sasa mimi nasi anasema kweli jamani.
Sema ukweli wangu. Jamani, sisi tunawakaribisha sana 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 kwenye Chapuo, siku nzuri kabisa ya Jumatatu, Blue Monday. Tunaamini kwamba wale ambao walikuwa kwenye weekend ambayo imejaa furaha, basi na sisi hapa tunawaambia karibu, furaha inaendelea. Lakini kwa wale ambao hali yao haiko vizuri tokea siku ya Ijumaa tulivyoachana, Jumamosi, Jumapili, tunaamini sasa tutakuwa pamoja. Tuombee Mwenyezi Mungu awajalie afya njema waliopoteza ndugu, jamaa, marafiki, vipenzi, yote ni kazi ya Mungu. Tunaombea Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi.
Amina.
Kwa sababu ndio kazi yake Allah. Kila leo wanakufa, lakini wengine wanazaliwa. Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kumuomba hasa tujalie mwisho mwema. Tunawakaribisha sana katika Chapuo, chapuo lililojaa kila aina ya mambo. Ukitaka furaha, ukitaka burudani, unachotaka hapa, ukitaka elimu, si tutakuelimisha. Lakini kwa yule ambaye anapindapinda, si tutakunyoosha kama kawaida yetu. Kwenye mikasa Uswahilini ipi kali, lakini pia wale ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo huwa tunasherehekea kwa pamoja. Mwanamke jasiri pamoja na mapishi ndani yake huwa tunapika mara baada ya kufurahi, baada ya kucheza. Kama kawaida yetu huwa tunataka tupikiwe, ndugu yangu, na tutapika kweli kweli.
Kula muhimu sana.
Niukaribishe sana 4 kamili hadi pale 6 kamili ndio tamati. Spidi zetu 120 barabarani. Ukija msobe msobe, sisi tunakuweka pembeni, tunakwambia saa 6 tutakunyanyua ili uendelee na safari yako. Lakini kwa sasa tunakwambia baki nasi kupitia ZBC Radio, ZBC TV, lakini pia ZBC kupitia mitandao yake ya kijamii.
Kabisa.
Tunapatikana huko duniani kote, andika tu Chapuo Live ZBC unatupata. Tunakonekwa duniani huko.
Kama kawaida.
Kote sisi tunapatikana. Lakini kwa yule ambaye anataka kuzungumza na sisi, kufurahi na sisi, kuchangamka na sisi, basi nambari zetu ni 0778365656. Hiyo utapiga pale ambapo tutaruhusu, lakini baadaye unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia 0658249022. Tunakwambia sisi kama kawaida yetu, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa sisi tupo hapa, bandika bandua, hatuchoki, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji sote tuwe na kauli moja, tuwe tunazungumza lugha moja, tunyooke, na ndio maana Chapuo lipo kama kawaida yake. Mimi naitwa Amina binti Mchezo, nipo na timu yangu hapa, timu ya watu wanne kama milioni 4. Tunafanya yetu kwa raha zetu, wala hatugombwi, huku tukiwa tuna bouncer wa kutosha kabisa.
Umeona eh?
Na leo kama yuko mlango fulani vile.
Tunamtegemea.
Una tiketi wewe, una tiketi.
Hatari kweli kweli.
Jamani, karibuni.
Aya, Amina akiwa ameanza hivyo, tuseme alhamdulillah jamani, wanachapuo pia nasi tuna furaha, tabasamu, tumekutana tena. Siku mbili zinakuwa kwetu sisi ni ngumu, maana hata tukipigiana simu inakuwa hainogi wala haitoshi. Tumezoea tabasamu letu, tunakutana kwa pamoja, tunacheka kwa pamoja, tunafurahi kwa pamoja. Lakini na wewe ambao unatusikiliza, unatuangalia kupitia pia mitandao yetu ya kijamii ZBC Zanzibar, utatuona moja kwa moja Chapuo tukifanya yetu kwa raha zetu. Lakini tukwambie tu wewe ambao unatufanyia mambo kwa Uswahilini, sisi hatutochoka.
Tutakwambia mpaka hayo mambo ya kiajabu ajabu kwenye mambo meupe meupe, wewe unatuletea mambo meusi meusi, mara sijui kinyesi cha ng'ombe, mara sijui umetufungulia mbwa. Si tatizo, hatukatai wewe ukiwa na mbwa wako, hebu ajengee kibanda. Mbwa sisi tumefuga, tunawajengea vibanda, tunawapa kula, inatosha, wala hawatuli miili yetu. Kwa hiyo wewe ambaye unakaa uko Uswahilini ukitufanyia mambo ya ajabu, sisi wanachapuo tunakwambia tutakupa habari yako, hatukuachi hata siku moja.
Ndiyo.
Mimi ni TIDM mama yake Hassan, kiniita Hadija Hassan, hadi pale 6 kamili si tutakwambia tata kwa heri chao.
Naam.
Dakika 120 tutaelimishana humu ndani. Humu ndani tutaburudika kwa pamoja. Humu ndani tutapeana raha kama kawaida yetu wanachapuo. Mimi nikwambie karibu.
Na maisha yetu unaambiwa ujipe furaha bwana. Tuambukizane furaha kwa sababu sio ugonjwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka tukiwa na wazima wa afya kabisa, kwa sababu kuna wengine wapo hospitali, wengine afya zao mgogoro, wengine wapo njiani wanaenda hospitali. Kwa sisi tuliokuwa hapa na wewe msikilizaji na mtazamaji, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka hali ya uzima na afya kabisa. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbushe wewe mtumiaji wa kingamuzi cha Baiti ni kwamba ofisi zetu kwa sasa zipo Raha Leo na kule Kijangwani zimehama kutokana na sababu ya mabasi. Vipi?
Sababu
Lazima hivyo tena.
Sasa DJ nimemsikia.
Anaikolezea.
Kutokana na kuwepo kwa ule mradi wa mabasi kwa sasa hivi tupo Raha Leo. Lakini vile vile kwa wewe ambaye unatamani kuwa na kingamuzi cha Baiti ni 65,000 tu za Kitanzania, unapata full package, kingamuzi, waya, antena pamoja na muda wa mwezi mmoja bure, lakini muda wako ukimaliza ni 10,000 tu. Bei ni rahisi sana, tunasema bei kitonga kweli kweli. Mimi naitwa Shahamadi, mamake na Shahzade, mama mipango, mwenye mipango yangu mjini. Lakini hili jina nitageuka mtu, naona kama nitaliacha kwa sababu nikisema hivi watu wanaona kama nina mapesa yangu nikitoka tu hapo. Mama mipango tupe basi. Mama mipango.
Mipango si lazima pesa, ndugu yangu.
Mipango sio lazima pesa, ni kweli kabisa, lakini nikisha kupanga ukikaa sawa jamani, unafurahi kwa sababu mtu anaweza akakupa maneno mazuri tu na ukayatumia vizuri sana. Jamani, tusione shida kuombana msamaha pale ambapo tunapokosea. Ni kitu rahisi sana kuomba msamaha. Mimi mwenyewe binafsi nikimwomba msamaha, nikimkosea mtu, nipo tayari kumwomba msamaha mtu hadhara nasi, kwa sababu najijua nimekosa. Binadamu tupo tofauti. Ukishamuona mtu umemfanyia jambo au umemwambia kitu hajakipenda, kwa sababu saa nyingine unaweza ukafanya kitu ukajua sasa kama Amina au Khadija au DJ Father nimemkwaza, muombe msamaha. Lakini kama hujajua, kwa sababu saa nyingine unaweza ukalifanya jambo ukajiona uko sahihi kabisa. Kama hujajua mwenyewe akikufuata, basi muombe msamaha. Haijalishi kwamba yeye atauchukulia vipi, atajiona vipi, kwa sababu kuna watu wengine wakiomba msamaha wanajiona kama wao ndo mabingwa, hawezi kuishi bila mimi, kashakuja kuniomba msamaha. Tusichukuliane hivyo, kwa sababu yote kwa yote tunataka amani, tuishi vizuri, tusigombane, tuombane msamaha pale ambapo tunapoona mwenzetu tumemkosea.
Ni kweli kabisa. DJ Baba.
Na
Wanataka kusikia.
mmemaliza.
Nakonekwa.
Amemaliza.
Kwani leo tunaye huyu? Oh, yuko wapi?
Tunayo.
Huyu leo tunaye humu ndani kweli?
Wewe subiri, kama bado hajaingia nitamleta sasa hivi.
DJ Faza, upo?
Naam.
Yupo.
Yaani siku
Ilikuwa sijasikia kicheko.
Mimi bwana, kwanza nina furaha kubwa sana siku ya jana kumalizika yale mashindano ya AFCON. Na ndio maana amekuta hapa
Na
Ndio maana
kwamba
furaha yako.
kimemchekecha.
nilikuwa na kutizameni kwamba kuna mtu atakayegusia hili. Nadhani kwamba jana ilikuwa fainali ya AFCON.
Sasa tulitaka uanze wewe.
Jambo tumelimaliza.
Na tukiangalia kwenye nyoyo za Watanzania wengi, umenifahamu, unajua kuna nyimbo inaitwa Mtenda Akitendewa.
Wamefurahi.
Ujihisi kaonewa.
Na leo huenda hii inahitaja kabisa kwenye ipikali,
Kaonewa.
Aka ujihisi kaonewa.
mtenda akitendewa uhisi kaonewa. Umenifahamu eh? Kwa hiyo tuwapongeze wale wenye furaha ndugu zetu Senegal jana, na tukimwangalia
Ndugu zetu Senegal.
Jana tuliunga udugu.
Mheshimiwa Waziri Paul Makonda akakabidhiwa kabisa ile bendera ya mashindano hayo kwamba Afrika sasa ndio wenyewe. Na kitu kikubwa zaidi kwamba unapofanya dhulma, ukasema unamdhulumu mwenzako, Umenifahamu?
Zulma haidumu.
Niangalie basi usoni. Ukisema hilo neno niangalie usoni. Umenifahamu? Umefahamu mimi na mchezo?
Sote wa Amina.
Mimi
Ukifanya
Amina alokuwa anamuona, si tumempa
nitamwangalia kwa mbali.
ukifahamu,
Haya, nakuangalia.
mgongo.
unajua mimi na ngoja nikwambie kitu, mimi na mchezo.
Subiri, nakuangalia.
Siku hizi yani napenda ile nikiongea unaniangalia. Zamani kidogo ulikuwa hivi.
Haya, nakuangalia.
Sasa hivi hivi kwa hivyo. Sasa mimi naongea phone tizame ndo vipi?
Nakuangalia.
Mnakonekwa huko, mnakonekwa huko.
Shida iliyopo. Mimi namwangalia. Mimi naona sikuoni macho yako.
Hapana, naongea nilipoongea lile neno tu kwamba umenifahamu, wewe umeanza kutizama chini. Umenielewa?
Kwani hiyo story
Yani kuna
Kwani inanihusu eh?
sote au ya Amina tu?
yani mimi nataka unitizame nipate ule msisitizo wa kuongea. Unajua unapoongea mimi naongea, wewe ndo kioo changu.
Haya, basi kwa heshima na taadhima. Jamani, ninamwangalia DJ Fada.
Na kataka angaliwe na Amina kwa sababu anajua mimi na Asha tumempa mgongo.
Mtapata shida
Mpaka
Utapata shida. Haya.
Sasa wewe
Mpaka
tugeuke.
Haya, kazi
yani
tugeuke.
ninayo leo. Haya.
kwa Kiswahili fasaha wewe ndo mwenzangu. Umenielewa?
Bwana naomba jamani, naomba ruhusa mpige makofi. Japo moja tu. Haya, tuendelee.
Eti Kiswahili fasaha mimi ndo mwenzako.
Kwa sababu mimi na Asha tunaonana.
Mimi naenda tunatizamana. Sasa mimi nikikosa wewe, mimi naongea, alafu wewe unitizame.
Kweli.
Haya, nakutizama.
Nakuwa nahisi kama vile kidogo niko peke yangu hapa.
Haya, basi nakuangalia jamani.
Kweli, kweli.
Jamani, mimi leo itabidi muangalie.
Umenifahamu?
Haya.
Naunga mkono hoja.
Unajua nimekaa kwa heshima hapa. Haya.
Kwa hiyo Morocco jana wamechapwa.
Alafu yeye simuoni mimi.
Umenifahamu bwana? Ana sifa huyu.
Haya, sasa hivi ninakuona umetoa miwani.
Umenifahamu? Jana Morocco wamefungwa.
Jambo kalitaka.
Umenifahamu? Na Watanzania kwa ujumla tumefurahi.
Kweli.
Umenifahamu? Wengi, labda baadhi yao wapo. Umenifahamu? Huwezi kupendwa na wote.
Ndio.
Umenifahamu? Lakini kwa jana alhamdulillah AFCON imemalizika.
Tumefurahi.
Na Tanzania kidogo ilikuwepo.
Unaambiwa
Tumemwona Paul Makonda akikabidhiwa bendera kwamba Tanzania tumo.
kabisa.
Mataifa karibuni 30 na ngapi ikiwemo Tanzania imekabidhiwa bendera, ni kwamba tunaelekea wapi? Umenifahamu?
Pazuri sana.
Soka yetu ipo vizuri.
Pazuri. Umenifahamu? Lakini kitu kikubwa zaidi ninachotaka kuzungumza, kwenye nafsi ya mtu analokuwa nalo mwenyewe mtu ni la kwake peke yake.
Kweli.
Umenifahamu? Mimi naweza kuzungumza na wewe na mchezo, naweza kuzungumza na Dida, naweza kuzungumza, lakini pengine kwenye nafsi na kufa siku ile nakufa ndo natamka neno la mwisho la yule mtu ambaye pengine wewe mtu hujui, pengine mimi yani ile umenifahamu matatizo mjini, pengine mimi wewe nimeoza nimekufa, lakini kukwambia siwezi.
Mbona ni mbona
Huo mfano nimeupenda,
Ndio.
Umenifahamu?
Ndio.
Na tunaona movie za Kihindi kwenye baiti, tunaona movie za Kizungu kwenye mambo mengine, lakini ile kusema mtu
Ndio kabisa.
Huwezi.
huwezi, siku ya siku ndo unakuja kusema. Sasa leo Watanzania tunasema kwamba tumefurahi.
Kweli. Na jana ilikuwa kelele nje tafrani, kasema yes.
Mimi jana nakwambia, mimi unajua Watanzania tuna timu zetu Simba na Yanga.
Kabisa.
Lakini jana tulikuwa tunaishabikia ile Senegal na zile jezi walizovaa. Kwa mimi upande wangu nilikuwa naunganisha nahisi kama ndo ile timu yangu inacheza
Raha juu ya raha.
Kwa hiyo raha juu ya raha.
kabisa.
Adui ukamwombea njaa.
Burudani.
Afe.
Na akafa pia.
So njaa tu. Afe njaa.
Umenifahamu? Kwa hiyo katika siku ya jana alhamdulillah, siaba mashindano yamemalizika vizuri, fainali tumeona vizuri. Changamoto kwenye mpira hazikosekani, lakini tukirudi nyuma kwenye wengi kuna mengi.
Kweli.
Ndio.
Nafsi za Watanzania tunazijua. Umenifahamu? Tunafungua chapuo leo siku ya Jumatatu.
Nzuri kabisa.
Jumatatu nzuri. Kikubwa zaidi kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu na tushukuru kwa Mwenyezi Mungu tumefika salama usalimini. Wale wenzetu ambao wapo katika mahospitali mbalimbali tunawaombea dua wapate nafuu. Unajua kwenye hospitali zetu za sasa hivi ni hospitali ambazo television ipo.
Amina.
Na mtu anaumwa lakini uko kidogo anaangalia chapuo anapata vitu vizuri.
Anapata taarifa zote.
Umenifahamu bwana?
Ndio.
Kuna wale ambao wamezaliwa siku kama leo tutakuja kuwapata. Kuna wale ambao wanapata matatizo ndani ya wiki hii. Bwana Mwenyezi Mungu awajalie aondoke. Lakini leo nimeanza na hii semeni semeni.
Amina.
Mm.
Mmefafanua vizuri hapo.
Mhm.
Umenifahamu Na ukiogopa kusemwa
Mm. Mm.
Huna kitu.
huna kitu, huwezi kuendelea.
Kabisa. Eh.
Huna jambo.
Siku hizi najifunga funga breki, unanipa shida.
Tena nakuona breki hewani.
Weke hewani bo.
Hatari kweli kweli.
Umefahamu mwenyekiti? Umenifahamu bwana? Bora nilitoe tu kwanza, maana nafsi kama inanikwangua kwangua hivi. Umenifahamu
Hatari.
Unajua hapa sisi tunacheka, tunafurahi.
Mm.
Ehe.
Kuna wenzetu hapo katika sehemu hawana uhuru.
Kabisa kabisa.
Kweli.
Umenielewa eh?
Mm.
Lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Mungu akipanga lake basi linakuwa.
Mm.
Na mitihani tunarudia tena, Mwenyezi Mungu ndo anaipanga hii
Mm. Mm. Na mitihani tumeumbiwa sisi.
kabisa. Kwa hiyo mtihani ukikufika, shukuru Mwenyezi Mungu, omba dua kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Kabisa kabisa.
Hakuna mtihani uliokuwa hauna mwisho.
Mhm.
Umenifahamu?
Mm.
Ndiyo.
Wavumilie, isipokuwa kikubwa zaidi tu, kila siku ukitoka omba kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Bismillah, Mwenyezi Mungu niepushe hii mitihani.
Mm.
Hata kama Mungu akaipanga, lakini kama unaomba dua sometimes inakaa pembeni mwenye nani amina mchezo.
Mm. Kabisa, dua muhimu. Mm.
Ndiyo.
Umenifahamu? Kwa hiyo nimeanza na semeni semeni.
Mhm.
Hii semeni semeni umesikia kama ina vibatibati.
Mm.
Mm.
Umenifahamu?
Mhm.
Ndiyo.
Ijumaa hiyo.
Ah.
Umenifahamu eh? Mambo yetu yale ya hivi.
Mm. Ah, okay.
Umenifahamu?
Haya, sawa.
Unakuta sasa hivi taarabu zimepamba moto kwenye mashughuli.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Naam.
Lakini unapita kwenye hizo shughuli watu sasa hivi wanajuta, sio hizi rusha roho tu,
Mm.
Mm.
hata hii minanda ikifika saa 12 wakianza kutangaza
Mm.
Mm.
sasa jamani mwisho, sasa watu wanaanza kurusha mawe juu huko,
Mm. Eh.
Kweli.
wanaanza kufanya sijui hichi huko mitaani.
Eh. Mm.
Hawataki umalize.
Ndiyo.
Yani vijana wamekuwa sasa hawataki ya mambo yaishe, au hawataki kitu gani?
Mm.
Au pengine zimezima kwa ajili ya swala.
Mm.
Eh.
Wewe DJ unarushiwa mawe kwenye majumbe, matusi kwenda mbele.
Au matusi. Mm.
Vijana tunawaomba mambo ya Uswahilini haya waache.
Kweli waache.
Na hebu kuna siku tutafute hii iwe kama ni mada maalum, kwa sababu mimi niliiona juzi juzi sehemu moja
Mm. Mhm. Mm. Manake mm.
Umeyashuhudia?
Mhm.
kwa shughuli nimeshuhudia kabisa.
Mambo kwa ushahidi.
Nakwenda pale namkuta DJ matikiti kudondoka, matikiti kudondoka, matikiti kudondoka.
Eh.
Sema ama DJ wa sasa hivi mbona shida?
Mm.
Nikasema ngoja kidogo nitulie tulie.
Hatari. Mm.
Kuzima bwana, tunatangaza sasa hivi tunazima kwa ajili ya mida ya swala.
Mm. Mm.
Mm.
Hayo mawe yalianza kurushwa kwenye mabati, watu wote walikimbia pale.
Eh.
Ni kweli na DJ mnapata shida sana.
Umenifahamu?
Mm.
Mimi sikwenda kupiga muziki. Mambo yale mimi nimeacha kwenye mimi ukinitaka uwe na ukinitaka mimi kwenye marusha roho,
Mm. Ah, yani nasema wanapata shida. Mm. Mm.
Mm.
mimi marusha roho yangu mimi uwe na holi nzuri,
Mm.
Ah, holini wa
shughuli ninazokwenda mimi
Aka VIP.
VIP
mambo yale kwenye mavumbi sasa hivi mimi sina muda kwa.
unaachia watoto. We ni father bwana.
Nimeacha zamani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi
Chapuo.
Amekuwa.
nimemaliza, twende kwenye mjadala wa ipi kali.
Mm. Mhm. Ipi kali tena?
Mikasa Uswahilini.
Mikasa Uswahilini.
Naona umechupa leo.
Manake sana zipeleka mbele kweli kweli.
Hatari.
Na hamnayo leo hiyo.
Mm.
Eh.
Hiyo ipi?
Hiyo
Basi ipi
Hiyo ipi
ipi kali?
kali?
kali imemkaa hapa
Ah,
Na ndio maana
nayo leo.
imekale.
akairusha mikasa ya Uswahilini.
Nimeiota toka jana
Ana furaha leo.
Ana furaha
kabisa.
Adui alimwombea njaa, akamwombea
kasema ya moyoni.
Na usiombe mtu akawa na furaha alafu akazidishiwa furaha.
na Ah, hatari.
Mm.
Mambo yanakuwa mazuri.
Kiswahili
Mhm.
Raha juu ya raha
Ah, nimekielewa.
umekifahamu hicho?
kabisa.
Amina Asha, Kiswahili
Nimekielewa.
Ila jamani,
umefahamu?
Kwani leo mimi nina shida?
Dida, tuzungumze ukweli.
Mm.
Mm.
Mtu ana furaha, kesho unazidishiwa
Mm.
Amina mchezo.
Unazidishiwa furaha.
furaha.
Amina mchezo, samani kidogo.
Mm.
Nakuomba kidogo. Simama tu kidogo. Simama kidogo, maana si kidogo tu.
Fadha nini? Kwa nini?
Dakika moja tu.
Kwa nini simame jamani?
Kidogo tu.
Eh? Shida nini?
Tuombe dua. Si tunakuwa tunasikia ile dakika
Hebu kidogo basi.
Tuombe dua. Haya.
moja, tuombe dua.
Mm.
Dakika moja tu hapo hapo.
Yawezekana kuna dua.
Dakika moja.
Haya.
Sio dua.
Dakika moja tu.
Haya, simama.
Mashallah.
Dakika moja tu. Akae, waendelee hivyo hivyo.
Si mchezo.
Nikae.
Kaa kitako.
Asante.
Haya.
Si mchezo.
Lo Blue Monday.
Mm.
Lo Blue Monday humu ndani imeanza vizuri.
Hapo taratibu.
Sana.
Mke wa mtu.
Si mchezo. Najua juzi tulizungumza kazini.
Ehe, yupo kazini.
Ah.
Sasa na wewe ulivyonisifu mwanzo, kwani mimi sina mtu?
Naye alisahau kama na wewe mume wa mtu.
Kwa hiyo la kulipiza linauma.
Jamani, tuanze tu kwenye mikasa Uswahilini. Maana leo father naona furaha yake
Mm.
Senegal.
ya Senegal itatugharimu sisi sote humu ndani. Jamani, tunaenda zetu kwenye mikasa Uswahilini na tunasema kila siku sisi huwa tunazungumza kile ambacho kidogo huwa kina changamoto, na zaidi kwenye mitaa yetu ya Uswahilini, kwenye mizunguko yetu, kwenye harakati zetu, kuna mengi ambayo tutazungumza, lakini kila siku tunakuja hatua kwa hatua, moja baada ya moja.
Ndiyo. Mm.
Leo tukasema madereva ndio sisi. Humu sote si madereva jamani.
Kabisa.
Hapa alhamdulillah.
Si sote madereva.
Kila mmoja ana cha kwake.
Kila mmoja ana cha kwake bwana. Jamani, Sasa
Naijua hiyo.
Naijua hiyo.
Fadha vipi bwana? Hata kama watu wamekopeshwa lakini si cha kwake.
Mimi
Hata cha
Kwa
sijasema huko Amina mchezo mbona
mkopo.
namna yoyote hiyo.
jishtukizia?
Hajataka ufafanuzi DJ Faza, tuendelee mbele. Amina.
Tatizo alipocheka sasa.
Kafurahi tu, hiyo furaha leo tunayo mo, tunatamba nayo.
Haya jamani, sisi leo tunazungumza kuhusiana na sisi tuseme tunaokata barabara Kiswahili, kuvuka njia barabara.
Au kuvuka njia.
Tunazungumza ile barabara. Kwa kweli mpaka tunasema hivi madereva na wao wamekuwa wakati mwingine wao tunaona labda tunalaumu vile akitoa maneno wanakasirika kwa nini. Kuna sehemu ambazo huwa tunawekewa kabisa kwamba hizi ni za kupita, zile za zebra alama zipo, na madereva alhamdulillah wanasimama.
Ndio.
Watakupisha wewe ambaye unatakikana kupita kwa wakati ule. Lakini sisi sasa tunaotakiwa kupita leo tutazungumza na sisi tunaopisha barabara ama tunaokata ama tunaovuka barabara.
Barabara.
Kiukweli tunapojihisi kwamba madereva wamesimama, sisi tena tunaweza tena pale hata tukaulizana hali tena barabarani, kama nimefuatana na Dida mzima, yani mdogo mdogo
Ukayamaliza ya mwaka mzima.
Nakumbatiana kabisa.
tena pale mdogo mdogo, yani habari hamna, mnajisahau kabisa kuhusiana na kwamba pale mlipo ni sehemu ya barabara, vyombo vimesimama kwa ajili yenu.
Si zebra ipo.
Tena hasa sisi wanawake.
Ndio. Ndio.
Wanaume wapo na wao wanaoringa kwenye barabara, lakini na sisi wanawake jamani tumezidi.
Kweli?
Baadhi yenu
Baadhi yetu tumezidi mtu kabisa, na hatuogopi.
mmezoea barabara. Yaani hamuogopi chochote.
Yani mtu mpaka tunapigiwa honi ujue. Yani wewe umepishwa mpaka unapigiwa honi, mtu anasema mama vipi? Kweli wakati mwingine tuna mambo mengi, ma stress yametujia, lakini wakati mwingine tunadharau barabarani, tunasimamishiwa gari tuvuke barabara, lakini sisi ambao tunavushwa barabara inakuwa ni mtihani. Maringo kwenye njia barabarani jamani, maringo ya nini ndugu yangu?
Kweli, unaita mapozi.
Pozi, mbwembwe.
Hozi barabara.
Kwanza barabara si kitu cha kufanya masihara.
Unaongea na simu jamani, katikati ya barabara.
Una chati, unapishwa barabarani, una chati, unajiona wewe ndo mfalme, gari zote zimesimama kwa ajili yako. Una chati nakwambia, mapozi, unaenda kidogo dogo, ukikosea step unarudi nyuma barabarani hapo.
Hatari.
Na wengine wanamalizia kusema si hii zebra, kwani wa serikali walioweka hiyo zebra wao walikuwa hawajui kama tupite si na sie kwa kuwa hatuna vyombo, na sie pia tunalipa kodi.
Hii sehemu yetu hii.
Umelipia kodi lini we?
Hatari.
Na wakati mwingine madereva wanatupa fea sisi, hata saa nyingine sio katika zebra. Utaona gari imesimama na inaweka mkono hivi inasimamisha gari za nyuma kwa ajili ya tupite sisi, wala sio sehemu ya
Kabisa.
Lakini wewe unaosubiriwa sasa.
zebra. Lakini sisi nakwambia wenye pozi zetu mjini, hey.
Unamalizia kuchati pale katikati ya barabara, ndo kitu kwani imeenda barabarani basi.
Unaangalia. Jamani, ngoja tuwasikilize hao ambao tumezungumza nao, baadaye tutakuja kuzungumza na wewe ambaye tupo nawe pamoja hapa.
Unamkuta mtu anakata njia huku anachati, au mfano una haraka unajitolea kumpisha mtu ili apate akate njia, lakini unakuta mtu anachati hana habari hasa, au uko spidi huku na mtu anachati, hata kuangalia huku wala huku haangalia, anakata tu njia, alafu na wewe uko spidi. Ukisema usimame huku nyuma gari inakuja inakugonga, inasababisha hatari. Kikweli bwana, kiushauri wangu au kwa nasaha yangu, ninachoshauri jamani, tuwe makini tunapokata njia. Mnatukosti kiukweli, yani mwache nyodo katika kukata njia, tuacheni nyodo, tuwe na tahadhari. Na wakati wengine sio zebra, hakuna zebra isipokuwa mtu utamuona mtu anakata njia na kishajua hii sehemu ambayo sio kukata au ukate, lakini mtu anakata kwa nyodo, kiukweli si vizuri. Tuwe na umakini na tuwe na utayari katika kukata njia, tusikae tukalaumu tu madereva. Wakati mwingine hata wakata njia nao wanapaswa kulaumiwa, na barabara sio kitu cha kufanyia masiara, sio cha kufanyia mzaha kiukweli, kwa sababu madereva kuna tofauti, kuna wengine wastaarabu, kuna wengine wana stress za maisha. Kwa hiyo ina maana kwamba ukigongwa itakukosti, utakuwa kilema, utawaweka watoto zako katika mazingira magumu. Kwa hiyo kiushauri wangu tuwe makini katika kukata barabara.
Habari ndio hiyo ndugu yangu.
Analeta nyodo.
Hatari. Nyodo barabarani. Unamringia nani kwenye barabara ndugu yangu?
Mimi nadhani kwa
Na we
Ya dada mmoja. Lakini majibu aliyenipa akanambia unaweza endesha gari uweze ondoka, nigonge.
Hatari.
Ni majibu ambayo mtu anazungumza bila wasiwasi wa aina yoyote. Kitu kikubwa kwamba watu hatuelewi zile kitu kikubwa hatuelewi zile sheria kwanza za
Nasema agongwe, anajua huyo.
Ndiyo.
barabarani. Watu wengi hatujui hizo sheria. Tulishukuru jeshi la polisi la usalama barabarani, kila leo wanapita kwenye vyombo vya habari kuelimisha ili swala la ukataji barabara.
Barabarani. Habari.
Umenifahamu, kuna la ukataji barabara, kuna la uvunjifu wa sheria barabarani. Umenifahamu? Lakini kitu nilichokuwa nacho hapa kwa huyu mtu ambaye nikimwangalia kwa haraka haraka, yeye anahisi yeye ndo mwenye sheria peke yake. Umenifahamu Kwamba gari imesimama, mimi sasa nimepaswa kupita.
Ndiyo.
Lakini kumbe inaweza ikasimama gari, yule mwenye gari mwingine nyuma, mtu ana gari akaona huyu kanipisha mimi, anapita, ujue anakuchukua wewe.
Anapita.
Umenifahamu?
Ndiyo.
Peke yake ni kitu cha hatari na kusababishwa ajali nyingi sana.
Hatari.
Mtu anampisha mtu, anampigia honi kabisa dereva, pepe mama pita, basi kwa zile nyodo yeye ndo kwanza anapita, hana wasiwasi. Sasa yeye yule mtu wa nyuma anahisi tu kwamba huyu mtu kasimama, pengine ana mambo yake. Na tukichukulia pengine gari kwa gari, lakini kuna hususan hawa vijana wa bodaboda, vyombo vya maringi mawili, wale wao wanahisi umesimama, yeye ndo anahisi sehemu ya kupenya, ile anapenya ndo nakuta ajali zinaongezeka
Kabisa.
Ndiyo kweli.
Sasa yule mwenye gari wewe kashagongwa, unafikiri atasimama pale kwa kuona? Anakwambia ndo ukome, huyu atafuta njia anaondoka. Kwa sababu ya kwako wewe mwenyewe hukuwa na ule utayari wa kufanya hili jambo.
Kweli.
Turudi nyuma, barabara sio kitu cha mchezo alichozungumza dereva au madereva mlenda kwa rekodi.
Kabisa.
Umenifahamu? Barabara sio kitu cha mchezo. Amina mchezo zamani, tukirudi nyuma enzi zetu, mimi barabara natizama huku natizama no, moto.
Ndio. DJ umenikumbusha mbali.
Father asemaje?
Kunguru anaishi miaka mingi kwa uoga.
Kweli.
Lakini sasa hivi unakuta kwamba watu wamekufa wadudu, yani mtu anakata barabara.
Haogopi. Tahadhari hatuna na barabara.
Kweli.
Sasa unajua ndo naelekea hapa darajani nakata barabara hapa.
Si mtu
Wewe barabara unaijua vizuri
Barabarani. Barabarani eti unakata barabara unazungumza na simu.
Pia unampigia mtu simu.
Unaleta mapozi.
Au mtu anakata barabara tena ndo anata pepe sinapita baba. Unaijua barabara vizuri.
Huko ana chat.
Bodaboda analipiga kijicho pembe hivi.
Umenifahamu?
Au gari hasa.
Kwa hiyo wakati mwingine sisi wenyewe ndio tunasababisha uongezeko wa hizi ajali. Alafu tukirudi nyuma tunakuja kulaumu madereva.
Kabisa.
Tukirudi nyuma tunasema majeuri madereva wanatutukana. Na tukija hapa kwa upande wetu sisi Zanzibar, daladala inasimama popote. Umenifahamu?
Ndiyo.
Watu wanasimama pembeni, pipi unakwenda, unakwenda. Pakushushwa anapajua yeye. Pale unaposhushwa unaambiwa pita, unapita kwa nyodo. Hatari.
Hatari kubwa.
Umenifahamu? Lakini tukiingilia ndani hapo moja kwa moja, kuna watu wanakata barabara, umenifahamu bwana, Amina mchezo. Madereva hawa wakati mwingine tumemsikia jamaa amezungumza huko. Kuna madereva timamu, kuna madereva wale wenzetu na sisi wameshtua, wamekunywa maji.
Wengine ndio hivyo wameshtua kidogo,
Umenifahamu? Maji machafu machafu yale.
Mekundu.
Chakari.
Umenifahamu? Sasa yule anawaza nini? Kwa kuepusha hilo, ukikanyaga tu barabara, vuka kwa haraka.
Kabisa.
Na hususan mwenyekiti Amina mchezo samani, lika hizi za wariwari sana hivi. Na sasa hivi haya mambo ya simu haya yameharibu kabisa.
Mtu barabarani yupo katikati anamwita shoga yake twende.
Umenifahamu? Twende. Na masharobaro unakuta wakati mwingine mtu katia maheadphone kabisa.
Yupo katikati.
Hana hata habari.
Umenifahamu? Masharobaro mtu kaeka headphone anakata barabara hata wasiwasi, hata akipigwa honi ya barabara hiyo honi yenyewe haisikii. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo Uswahilini na hii ni changamoto kubwa sana kwa jeshi la polisi lenye usalama barabarani.
Hasikii.
Wanalipigia kelele kwa kila siku.
Kabisa. Na wengine pia ndugu zetu, watoto wetu wanafunzi.
Wamewekewa utaratibu mzuri tu mpaka askari polisi wanasimamisha gari, wanafunzi wapite.
Mm.
Wanakatishwa njia.
Mm.
Lakini hao wanafunzi fadha wanafunzi wetu,
Mm.
Utaona kasha
yani pale pale mtoto anaweza akasimama alafu akaweka nne. Mimi nishamwona mtoto alafu anaweka nne hivi, anaweka 4 ile pap ya kusimama ile, na huku yupo askari,
Pozi,
Mm.
kwa sababu anajua kwamba wewe umesimama hapa utasubiri mpaka mimi nipite.
Mm.
Sasa mtu anafanya, wengine pale pale amekata huku alafu anarudi huku, amekata huku anarudi huku.
Asahau mkoba.
Nimesahau, amerudi. Amekata amerudi. Yani anafanya kama ule ni ucheza. Ndio kama ulivyosema, sisi enzi zetu ilikuwa yani ile barabara, na kipindi hicho
Mm. Mm.
gari chache.
Yeah.
hata hizo barabara zenyewe unakuta haziko vizuri kama sasa hivi.
Mm.
Mgongo wa ngisi unakuta zile barabara kidogo hata gari ipo mbali unaweza hiyo nyodo unaweza ukaifanya zamani, lakini hatukuifanya kwa wakati ule.
Na gari pia zilikuwa zinahesabika.
Umenikumbusha
Nyodo tunaweza kuifanya lakini hatukuifanya.
wakati nasoma. Kumbe na mimi nilikuwemo.
Kwenye hizo pozi.
Mada na mimi inanigusa hii.
Miongoni mwao.
Tulikuwa tunashindana sie, tukisharudi siku tunashindana, tukiona gari ile nani atakayewahi kupita.
Ndio.
Unanifahamu? Ule mchezo wa kitoto.
Tunaweza kusema ule ni utoto.
Ule ni utoto. Lakini tunazungumzia hawa ambao wenye akili zao kabisa hawa.
Watu wazima na akili zao.
Sasa tukiangalia hizi barabara kubwa jamani, hili janga pia lipo kwa zile barabara zetu za ndani ambazo tunaendelea kujengewa, zimeshajengwa, huko ndo utasahau kabisa. Maana yake zile nyodo ambazo tunazishuhudia kwenye barabara kubwa, huko ndo hizo nyodo zinalala kabisa. Lakini tuambizane sisi ambao tunavuka njia, ujue huyo dereva ambaye anaendesha hicho chombo takriban anaendesha kama ni gari 4. Maanake dereva huyo anaangalia mbele, kulia kwake, kushoto kwake na nyuma yake.
Ndio.
Sasa wewe amesimama kusaidia wewe kuvuka, lakini pozi utazimaliza hapo. Maana kama huyo chura nitakwambia na spidi, kama ni kobe pia atakuwa na spidi. Lakini binadamu wewe ambaye umesaidiwa kuvuka utajitia nyodo, meseji zitachatiwa hapo, simu zitapigwa hapo. Jamani, tubadilikeni, zile sehemu ni hatari. Yaani we vuka, maliza, upande wa pili ushafika, kaa chati, ongea. Na siku hizi, zamani ilikuwa ma headphone kama haya tulovaa sisi.
Alafu
Sasa hivi kidude hicho utaona kiko kwa ndani kama mwanamke kavaa mtandio. Wala we utaona mtu utasema huyu mgonjwa wa akili, anaropokwa au anacheza.
Unajua Amina mchezo Adija, kuna sasa hivi huu utandawazi.
ndio.
Kabisa.
Unawezekana pengine watu wanaona kwenye mitandao mambo ya Ulaya, mtu anaenda kwenye zebra anapiga mziki, anasheki nini, gari zimesimama. Umenifahamu? Sasa ni mambo ya Ulaya. Wewe utoke hapa uende kwenye flyover iliyofunguliwa juzi juu pale ukasheki.
Tutakuzika kwenu Mwanakwerekwe, ojapo
Huwezi hata siku moja.
Au unapita kwenye ile
Kwerekwe.
Unaanzaje?
flyover tena mwenyewe tena ndo upo na status hivi hivi unarembewa huko.
Unaanzaje kwa mfano? Alafu barabara
Alafu unakuja kusema daraja hili halijatolewa muwanga hivi na hivi, kumbe umeiatakia mwenyewe.
Haya jamani, na msikilizaji na yeye pia tumpe nafasi aweze kutuambia, maana simu zimekuwa ni nyingi kupitia 0778365656.
Mm. Mhm. Mm.
Hao ndio wapisha njia, lakini pia na madereva.
Ndio.
Na tungefurahia sana madereva nao wakituambia.
Kwa hiyo watuambie jamani. Hebu tuzungumze kwa pamoja hapa, lakini pia unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia 0658249022. Hello.
Oh, salamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Sijambo.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Mariam kutoka Kibonde Mzungu.
Haya, Mariam kutokea Kibonde Mzungu, tuambie.
Mm.
Hizo changamoto zipo tunaziona. Watu wasifanye hivyo, wawe wastaarabu kama sisi.
Kama wewe. Haya, asante.
Kwa pamoja.
Haya, asante kutokea Kibonde Mzungu.
Na sasa hivi ukizungumza Kibonde Mzungu kwa historia ya miaka 3 nyuma, miaka 10 huko, kwa kweli pale serikali imefanya jambo kubwa sana.
Kubwa sana.
Kibonde Mzungu, tumshukuru sana aliyekuwa rais ya awamu ya 7, Mheshimiwa Dr.
Sana. Dr.
Ali Mohamed Shein Mohamed.
Shein. Kabisa.
Bonde la Mzungu. Ukizungumza tu bwana wakati bwana bonde la Mzungu, we nenda tu.
Maana ilikuwa umesikia? Yaani na pale
Hususan kile kipindi cha mvua.
Mm.
ilikuwa masika haimalizi, lazima tulie.
Vilio lazima pale.
Lazima vilio vitokee, lakini sasa hivi alhamdulillah.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Hello.
Oh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Baba Malia, natokea Mwera Pongwe.
Ah.
Hayo mambo wanofanya wallahi tuna wagomba, wanakata barabara tena huku wanachati, na
Mhm. Mhm.
Mm.
hawakome kabisa, wallahi tutawagonga.
Mm. Mm.
Dereva.
Wanafanya makusudi na sisi ni madereva, wengine wanatia nyodo wakati wanavuka barabara.
Mhm.
Mm. Asante.
Halo.
Oh.
Habari.
Nimependa.
Salama vipi studio hapo?
Studio nzuri. Kwanza hongera sana, tumependa sana namna uwasilishi
Mada imenikosha hiyo. Wallahi
Mm.
kabisa.
mtu mjini barabara unaendesha gari haki ya Mungu, mtu anachati kati ya headphone sikio, hata ukigonga leo nini honi hasikii.
Mm.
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 Wanakuta fulani.
Mm, kweli.
Tunawaasa jamani, nasema dereva tunapata shida.
Mm, sawa sawa. Asante sana, tunakushukuru sana ndugu yetu.
Eti,
Haya, asanteni na nyie.
Asante, tunashukuru. Jamani, madereva ndio hawa na wameshatuambia jamani.
Hapo alipomalizia na sisi tutawagonga.
Hiyo nitaenda kuitafutia muda hiyo tap tuikate alafu iwepo hapa.
Eh.
Mm.
Jamani, madereva hao, madereva wameshasema jamani, tuko me huu chati wa kwenye katikati ya barabara. Halo.
Naam, salamu alaikum jamani.
Waalaikum salam, hali yako?
Hali yangu nzuri, sijui hapo studio jamani.
Studio tuko vizuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Huyu si mwingine bwana, baba wenu Obama Mza Kongo bwana, kutoka pande zangu za Kisauni Jambonia, lakini kwa sasa niko shirika la Zeko hapa, napata huduma kidogo hapa.
Mm. Ah, hongera sana.
Mm.
Haya, tuambie Obama.
Mimi nakwambieni mambo hayo yapo, na mimi sikufichi, mimi hizo mada zenu hizo wanaziangalia angalia na zipeleleza kweli usiku, lakini zote naona ndito.
Mm.
Na hasa mtu akiwa na miadi sio kadhalika.
Akiwa vipi?
Watoto
Mtu akiwa na miadi ndo ana
Na miadi.
2000 wakiwa na
nyodo.
Azidi pozi.
miadi hao.
Mm.
Azidi tozi tutakutana kidogo kidogo, anakata nyodo na sasa tena boda boda tena, akiona boda boda tena hapo anaruka mbio. Jamani, tujitahidi jamani, tunapovuka njia, mambo ya simu jamani, tusishiriki mambo ya simu.
Mm.
Mtu kisha kugongwa afu baadaye utamkuta samahani, samahani, ngoja kidogo, mmegongwa.
Mm.
Umetafuta matatizo makusudi. Kwa hiyo naomba tu serikali yetu itoe onyo kwa mara nyingine, baada mnavyotoa ile onyo ile, na mara nyingine kuandika makaratasi hasa kwenye barabara huko.
Mm. Mm. Sawa sawa, asante sana Obama.
Asante sana, hongereni bana.
Asante, tunashukuru pia.
Asante.
Unajua kuna
Pia makusikieni.
Haya, asante.
umefahamu nani Amina Mchezo?
Mhm. Mm.
Kuna nchi yetu pia imeendelea.
Mm.
Mm.
Nataka kusema kuna baadhi ya nchi zilizoendelea na nchi yetu sasa hivi Zanzibar inaendelea kwa kasi, hata Tanzania inaendelea kwa kasi.
Mm.
Ndio.
Kuna baadhi ya nchi kuna sehemu za kupita watu kwa miguu ile barabara, lakini inawekwa kidaraja cha juu.
Mm. Mm. Watu wanapita kwa miguu.
Umenifahamu? Yaani wapita kwa miguu, lakini kwa hapa kwetu hata likiwekwa hilo daraja watu watakuja kupita pale pale chini.
Mm. Mtihani.
Umenifahamu eh?
Mm.
Mm.
Oye, tukiangalia huko mbeleni huko kuna sehemu hiyo watu wanapita kwa miguu tu, lakini hata ukiangalia barabara za sasa hivi za Dr.
Mm.
Hussein Mwinyi zinazojengwa hizi, ziwe za ndani ziwe za nje, zinajengwa barabara, lakini za sehemu wapita miguu kwa baskeli zipo.
Mm. Zipo.
Ndio.
Umenifahamu?
Mm.
Mm.
Yote ni maendeleo. Sasa wewe umetaka kuingia katikati katika barabara, chapuka kwa haraka basi, ili kupisha maendeleo mengine yaende kwa haraka.
Mm. Ende kabisa
Yaende.
Mm.
kabisa. Halo. Ha?
Habari,
Habari nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
naitwa Abubakari kutoka Dar es Salaam.
Haya, kutokea Dar es Salaam, karibu, tuambie.
Sehemu gani Dar es Salaam hapa?
Sasa baba, nilikopo na sema huku kwetu kuna sehemu kunaitwa Chanika na Samtula.
Mm. Mhm.
Inabidi huku napo pajengwe matuta, barabara yani ipo pana sana, alafu kuna umbali mrefu, ni barabara ya kuendea njia ya Mvuti, natakiwa pajengwe matuta na makazi ya watu, kuna kilomita kubwa kidogo, inabidi pawekwe tuta. Kuna zebra lakini tuta hakuna. Ni sehemu ambapo pabaya sana, watu wanavuka kwa kujilaki vile vile.
Haya, asante sana. Na kubwa tunazungumzia kuhusiana na wale ambao wanaovuka barabara bila kuzingatia ule usalama wao, hasa kuleta maringo, nyodo barabarani.
Mm. Na Nyodo.
Hiyo binadamu kuwavuka kwenye zebra kwa vitu kama hivyo ni sheria yake, kutokana hata sisi madereva tumekwenda shule tumefundishwa nini maana ya zebra, kwa sababu kuna mtu mwingine dadangu, unaweza ukamwona analinga, kumbe ni mgonjwa. Wewe hujui kama yule mgonjwa, wewe kwa muonekano wake unamuona kama analinga. Kuna mwingine kilema, kuna mwingine kipofu. Inatakiwa dereva uone nini maana ya binadamu.
Asante sana, tunakushukuru.
Asante. Amegusa vitu vitatu, ni kweli, umenifahamu eh?
Na.
Kuna walemavu, kuna vipofu, kuna wandawazimu, umenifahamu, wote wapo, lakini kuna walevi, umenifahamu.
Wote wapo.
Hawa walevi tena ndo hawa ndo shida hawa. Unamkuta gari inakuja na yeye tena ndo si niko kwenye zebra bro. Vipi babu?
Hatua moja mbele, tatu anazirudisha nyuma.
Umenifahamu eh? Na kisheria kweli ukimkuta mtu kwenye zebra mwenye gari usimame mpaka aje kuondolewa na trafiki. Kwa sababu yeye ndo mwenye mamlaka ya kumuondoa mtu pale kwenye ile zebra, si mwingine yoyote.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo unaweza kumkuta pale kwenye zebra anagaragara, wewe unachotakiwa umwangalie trafiki mwenye, kwa kule Dar es Salaam wanaita wenye nguo za yange yange, umenifahamu eh?
Ndiyo.
Uniform nyeupe. Na ndio maana imewekwa ile zebra afu kumewekwa zile alama nyeupe nyeupe. Kwa hiyo trafiki ndo mwenye mamlaka ya kumuondoa yule. Wewe ukaenda kumuondoa, mkigombana naye pale akaenda kushtaki, wewe unakosa. Umenifahamu?
Kwa hiyo sasa ndo tufikie huko.
Lakini hapana, tunakuja kuangalia na haya ambayo amezungumza dereva huyo aliondoka. Umenifahamu, ni haki yake, amesema amefundishwa. Kuna waandazimu, kuna wagonjwa, kuna nani, ni kweli. Umenifahamu? Lakini pia na ile ombi lake alikuwa amelizungumza, tunaamini watendaji wa Mama Samia Tanzania wamelisikia hilo, na hiyo sehemu sisi kwa huko hatujafika, lakini watu mamlaka maalum watakuwa wanapajua, huenda hilo swala likafika.
Wamesikia. Ni kweli.
Chapuo sasa hivi uzuri haiko Zanzibar tu, tunazungumzia Tanzania nzima
Ndiyo.
Yote.
yote.
Na zaidi hapa kama alivyosema, madereva wanafundishwa kwamba kuna kila aina ya mtu mpaka wanyama barabarani, namna ya kuendesha. Lakini sisi hapa leo tunazungumza zaidi kwa wale ambao wanafanya makusudi.
Basi hao wanatia nyodo, sio wagonjwa, sio chochote, wazima.
Baadhi yao. Sio wagonjwa. Mgonjwa tunamjua, yoyote tunamjua, mtu mwenye ulemavu tunafahamu, na dereva anajua kwamba huyu mgonjwa huyu.
Ndiyo.
Lakini kuna wale wenzangu na mimi tuko vizuri na tunajua gari ile pale imesimama, ndio unapotoa simu kwenye kipochi chako wakati ule upo katikati ya barabara, unategemea nini?
Yaani mtu anakuwa hana hata wasiwasi na ile barabara.
Sasa hawa ndio ambao sisi leo tunawazungumza.
Tunazungumzia.
Halo.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Hali yangu nzuri, habari ya mjengoni hapa.
Habari mjengoni, tuko vizuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Fundi redio Kombo Mohamed Ali wa daraja bovu Mchumani.
Karibu Fundi Radio.
Nashukuru hiyo, hayo mambo yapo kweli. Tukiwasema ni nyie mtakataa, lakini na nyie mnaongoza kwa habari hizo.
Hatukatai.
Kina mama hao.
Ehe.
Baadhi yao.
Baadhi yetu.
Sasa mimi kwa kweli na madereva wakati mwingine wanakuwa na dharau, kwa sababu kama mimi ni mlemavu wa macho na nina fimbo ile nyeupe, lakini bana utapita utakaa muda mrefu sana, yani hata ile kuheshimu ile fimbo haiheshimiwi. Sasa kwa kweli na madereva na wao wana mitihani yao. Kwanza kwetu sie huko hawajali, huko kwetu Zanzibar huko hawajali, bora yuko sehemu nyingine watu wanajali, wakakuta zebra na huyu mtu anavuka, huyu yuko vipi, huyu yuko vipi.
Kweli.
Lakini kwetu sie bwana, watu wanaogopa mvua kuliko gari.
Kweli.
Mvua atapita haraka haraka, lakini gari atapita anavyotaka. Sasa kwa kweli ni mitihani mirefu, kwa tayari ile gari ikikusukuma tu kidogo, basi wewe tayari umeshavunjika kila kitu, lakini hajali hilo.
Kabisa.
Kwa hiyo tujihadhari sana, wale waliokuwa ni wazima, wagonjwa ndo wanajulikana, na hao wenye nyodo wakaona bora mvua waende mbio kuliko gari, hawaipishi haraka, waache tabia hii.
Asante, ujumbe umefika ndugu yangu, asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Haya, asante. Umezungumza vitu muhimu. Na watu mjini wanakwambia mtoto wa mjini hawaogopi gari, wanaogopa mvua au wanaogopa tope.
Kweli. Hawataki kuroa.
Tope atazipisha mbali kweli kweli, Na akiona tu kwamba hapa pana tope, basi anaweza akakimbia, lakini gari ile pale hawezi kuondoka bwana, akwambia utasimama.
Mm. Akaruka kabisa.
Huu mjui huyo dereva wenyewe, kwa pengine naye keshachomoa breki ili mradi
Sasa unakuta madereva wengine alhamdulillah, lakini wengine sasa hawana hizo.
Hatari kweli kweli.
Pokea moja ya mwisho.
Pokea simu moja ya mwisho ili tuende tukaangalie kwenye upande wa ujumbe mfupi.
Jumbe fupi.
Halo.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Mohamed, niko Vitongoji hapa.
Upo wapi?
Vitongoji Pemba, Vitongoji.
Ah, okay. Karibu sana kutokea Pemba huko Vitongoji.
Tongoje. Nyumbani.
Haya bwana, asante. Mimi naona kama kuna hiyo changamoto imetokea kama hizo, inafaa kwamba watu wapewe elimu zaidi kwamba hizo sehemu za kukatiza sio mtu afanye mambo yake binafsi.
Mhm.
Sina mengi, namwomba tu DJ Faza hapa tumalizie na kicharanga cha Senegal.
Eh?
Eh?
Namwomba DJ Faza tumalizie na kicharanga cha Senegal hapo.
Eh. Asante.
Haya haya.
Aya, asante sana. Umesikia? Sasa hiyo furaha yako unaambiwa upige na kicharanga cha Senegal. Si una furaha leo wewe? Ndugu zetu wa Morocco si wamepigwa?
Wala usijali hapo.
Una furaha? Basi wamalizie na kicharanga. Aya, sasa tuangazie katika upande wa ujumbe mfupi kupitia 0658249022.
Nikianza kuangaza ujumbe mfupi, wanasema wanavuka kwa dharau barabarani, wanajiita watoto wa mjini, hawaogopi gari, wanaogopa tope. Kuna watu wamepanguka bodaboda. Someke kama D Silva kutokea kule Mbuzini Kigorofani. Mwingine huyu hapa anaitwa Mama Abdul kutokea kule Kibele. Haya mambo Mama Abdul, hayo mambo kweli, watu wanajifanya hawajali wakati wamepishwa, wapite wao wako bize na mambo yao, na wakiona gari hazisimami pia wanasema.
Anaitwa?
Huyo hapa mwingine anasema
Alisahau.
chapuo kwema kwema, na wapa pole
Kwema hajasahau.
haya, nawapa pole wale wote ambao wanavuka vuka kwa nyodo, watagongwa. Huyu hapa anaitwa Buda Zone kutokea kule Tanga. Kuhusu hilo barabarani kule kuna wadada wana nyodo, yani wanasimama bado pia unachambwa. Mwingine huyu hapa anaitwa Muhammad anaomba CHAPUO imalizie charanga la Senegal kwa furaha. Huyu hapa mwingine anasema hongereni hapo mjengoni leo DJ Fadha kafurahishwa.
Mhm.
Umenifurahisha pia na hicho kijimbo ulichoanzia. Anaitwa Mwana kutokea kule Bambi, asante Mwana. Mwingine huyu hapa anasema habari ZBC, anatokea da maeneo ya Manzese. Aha, haya haihusiani na sisi. Ya mwisho hii hapa anasema jamani, CHAPUO raha jamani, imependeza sana. Meseji nimemaliza.
Asante.
Asante.
Au ndio hizo habari ninazoambiwa na Asha pamoja. Asha nimeona leo.
Umehakikisha eh?
Nimeshuhudia.
Manake hapa ndo nimeganda manake.
Sasa umeshuhudia nini? Haya, sasa nione mimi na wewe.
Nimeshuhudia. Sasa na mie wacha nishuhudie.
Mtizame mimi.
Live.
CHAPUO.
CHAPUO hatari.
Hatari kweli kweli eh?
Haya jamani, kama tulivyozungumza kuhusiana na ukataji wa njia ama barabara, hasa tunavyozungumzia barabara. Kwenye barabara kuna wengi, kuna waendeshaji wa vyombo vya moto na kuna madereva.
Kweli ndio.
Sasa uombe ukutane na huyo mwendeshaji tu wa chombo cha moto. Maana kuna wale madereva, kuna
Sio dereva.
Ambao wanajua sheria zao.
dereva na kuna muendeshaji, yani yeye anajua tu ule usukani, huyo yupo huyo.
Akiendesha inaenda.
Sasa wewe tia nyodo ukutane na huyo mwendeshaji wa chombo cha moto.
Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Wazee wa baraza la wazee shehia ya Nungwi Banda Kuu wameiomba idara ya utamaduni na sanaa Zanzibar kuzuia vibali na kuvifungia vikundi vya sanaa vinavyokwenda kinyume na utamaduni wa Mzanzibari. Wakitoa ombi hilo walipokuwa wakitoa kero zao kwa afisa wa utamaduni na sanaa ngazi ya wilaya ya kuporomoka kwa maadili, wamesema kuwa kuongezeka kwa vikundi vya muziki na baadhi ya sanaa za uchoraji na ususi zisizofuata maadili imekuwa ni vichocheo kwa vijana kukiuka maadili katika jamii. Nchi za Umoja wa Ulaya na Muungano wa Biashara wa Amerika Kusini zinatarajiwa kusaini makubaliano ya biashara huria Makubaliano ambayo yamechukua miaka 25 kukamilika. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der na Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa watatembelea mji mkuu wa Paraguay kwa ajili ya hafla ya utiaji saini, wakitumaini kufunga ukurasa wa muda mrefu wa mazungumzo kati yao. Na takriban watu 36 wameuawa na wengine 16 kujeruhiwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani iliyolenga wanamgambo wa serikali katika eneo la Amhara nchini Ethiopia. Shambulio hilo lililotokea Alhamis Januari 15, 2026 katika kambi ya wanamgambo katika wilaya ya Sehala katika eneo la Wagimira. Maafisa wa wilaya walisema shambulio hilo lilitekelezwa wakati wanamgambo hao walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya mkutano mbele ya kambi hiyo. Walioshuhudia waliripoti kuwa silaha zilizokuwa zimehifadhiwa mahalini hapo ziliharibiwa na kambi hiyo ilichomwa moto. Kulingana na wakazi, wanamgambo hao walikuwa wamewekwa kambini kuzuia wapiganaji wa Fano ambao wamekuwa wakipigana na jeshi la serikali kwa zaidi ya miaka miwili tangu Aprili 2023. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Hey yo DJ Faza wakamata.
Mhm.
Leo kweli.
Leo kweli.
Ile inaitwa mtenda akitendewa anahisi kaonewa.
Akitendewa jinsi kaonewa.
Mimi jana walipokuwa analia natamani na mimi, yaani nikimkuta leo
Hatari.
wa ile timu gani mpaka jina nalisahau, Morocco, nikimkuta mchezaji analia basi nilikuwa natamani kama niende hivi nimuongezea hasira hivi.
Moroko.
Hapo nimwambia unakumbuka sisi.
Kama kulia tulilia sana.
Unakumbuka?
Umenifahamu?
Usiku tuliuona mkubwa.
Kuna vitu vinauma.
Sana sana ujisi kabisa.
Mtenda akitendewa hujihisi kaonewa. Pale alivyoenda kuchukua nambari za simu kwa kocha sijui nini. Amesahau pale.
Kwa njonjo.
Na Fadha, mimi nikwambie, sio kama sisi tu wa Tanzania tumefurahi. Mataifa mengi ambayo hayapendi dhulma wamefurahi. Kabisa. Live live ile, live live ile.
Bila chenga.
Dunia imeona.
Sasa tukasikilize ya pili ya Meriana anakuambia tunajifaragua.
Kaka, sasa
Kwa raha zetu.
Kwa raha zetu.
tunajifaragua kwa raha zetu.
Dia mara nyingi inakuwa nini? Hii dia.
Naumia.
Taumia.
Hatari.
Poleni.
Kwani wewe hujawahi kuitwa dia?
Dia, dia. Dia, sijajua nini.
Yaani hujawahi kuitwa dia? Na wewe hujawahi kumuita mtu dia?
Ndo nini? Ndo maana kauliza.
Yaani hujui kabisa.
Hapa leo vyuma vimekutana.
Vyuma vimekutana.
Nakwambia.
Maana pana swali dia nini, lakini huyu huko anakuambia kwani hujawahi kuitwa dia?
Hujawahi kuitwa dia.
Sasa DJ hapo tujibu.
Kwa jamani.
Dia si dida.
Hiyo dia na dida wapi na wapi?
Vitu viwili tofauti.
Hivi
Sipachikiwe.
Labda pengine kifupi chake.
Hiyo dia nishaitwa, naendelea kuitwa,
unajibaraguza hivi hujawahi kweli au
Kwa raha zako.
lakini dia si dida.
hivi kama hujawahi kuitwa dia jamani, unapendwa wewe?
Dia.
Unapendwa wewe?
Dia ndo nini?
Ushapenda wewe?
Ushawahi kuitwa?
Hebu fanya kama unaniita mimi.
Hebu subi.
Ili nipate kujua nini maana yake.
Sasa ukiitwa hiyo dia, akiitwa hiyo dia utajua ndo
Hujui nini lakini unataka uitwe.
Tatizo si
maana yake.
Utajua ndo nini?
Au nataka upate kuitwa.
yaani kimfano, unajua tunakwenda na ile kimfano.
Aya,
Maana mnasikia
Asha mwite.
Asha mwite dia.
Anataka Amina.
Subiri.
Anataka Amina. Uongo fadha.
Amina mwite hiyo dia ili tupate kuwa atafahamu.
Kwa sababu wewe ndio
Haijui maana yake.
Atafahamu labda.
ulioniuliza, sio Daasha. Wewe ndio ulioniuliza dia nini nini dia.
Anataka
Nikwambia dia mimi sijui, sasa nifahamishe.
Hebu mjadala usiwe mrefu, aitwe tu hiyo dia.
Dia maana yake nini?
Aya, dia.
Dia haya.
Dia.
Dia. Dia.
Kwa
chapuo.
Hayo yote ipikali, ipikali na mambo.
Hatari.
Haya bwana, hajawahi
Si
Ina mambo kweli kweli.
kuitwa dia.
Senegali tu peke yake, ipikali na mambo.
Kwa hiyo dia dia.
Dia dia.
Dia dia.
Jambo jambo.
Kwa hiyo ni kama habari au sio? Safi.
Kama habari.
Hapo nimefahamu.
Lakini tena sio kila mmoja unamtupia dia tu.
Ala.
Hizo hizo habari, lakini kuna namna ya kumsalimia mtu.
Kwani si ndo kama ile hello hello? Au haiendi hivyo?
Kwa hiyo na hiyo jambo jambo, dia dia.
Dia dia.
Hatari.
Chupte chupte.
Leo mimi hii Jumatatu niliiona hii. Hii leo.
Haya jamani.
Hii niliiona asubuhi leo.
Wakumbushe kwenye ipi kali.
Kwenye ipikali bwana leo mtenda kitendeo jinsi kaonewa. Lakini Watanzania tunajifaragua. Umenifahamu kwa raha zetu. Na
Chapuo.
Hatari.
kabla tujenda kwenye ipikali, Nisije nikasahau, maana mimi kidogo siku hizi naelekea nyumbani tena.
Uzeeni.
Hapa kuna message kutoka Manyara. Umenifahamu bwana, kwa dada yetu ripota wetu anajulikana kwa jina la Afaraha. Anasema hongereni sana na amefurahishwa sana na huu wimbo wa Najifaragua.
Kwa raha zake.
Kuna message nyingi sana huko, lakini nyingine nitazitoa tu baadaye.
Aya, asante.
Sawa, asante.
Ila nimefurahi na hili neno dia.
Bado
hajui maana yake, lakini amefurahika nalo.
Lina msisitizo.
Ashaanza kufahamu.
Ashaanza kulifahamu.
Ashaanza kulifahamu sasa.
Anakuja.
Kidogo dogo ataelewa tu.
Jamani, Itikali tunakwambia. Haya, tupigie simu kupitia 0778365656. Huyo hapa. Hello.
Halo, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, sisi wazima. Niambie.
Unaongea na bendera chuma, mlingoti chuma na kamba pia chuma. Unaongea na Zainab kutoka ya Jumbe. Tunajifaragua kwa raha zetu.
Hata wewe na wako dia.
Wanachezea katika safu ya ujumbe, wawili wakipendana
Adui hana nafasi, anakuja kufanya nini na watu washapendana?
Chezea.
Asante. Haya.
Huyo hajatajia hiyo kura sio.
Aka. Si ashakwambia tujifaragua.
Kasema tujifaragua kwa raha zetu.
Nimesikia amesema kwa wale wakipendana sijui.
Yaani kuingia tu kasema twajifaragua kwa raha
Twajifaragua kwa raha zetu. Mimi nikamalizia.
Sasa wasengeze maneno mengine, kwa sababu itakuwa ametaja nyimbo nyingine hapo.
Haya, analinda kura.
Hapa kinachotakiwa utaje tu twajifaragua, umenifahamu?
Haya, mimi naitetea hii kura.
Tahadhari kwa wanaopiga
Alafu huku mtenda kitendewa.
Haya. Msimamizi wa uchaguzi hatari. Haya, mimi naitetea hii kura. Twajifaragua kwa raha zetu.
Itakuwa na wewe humo humo.
Halo.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Mariam Mwai kutoka Shauri Moyo hapa kwa DJ Sasa.
Nimemwambie kwanza, juzi nimekuja hapo nikakuta vidishi tu.
Utaharibu kura wewe, subiri. Vidishi vya nini?
Vya wale.
Haya, kwanza
Mariam. Fadha anakwambia amekuta vidishi tu hivyo visufuria, wali hukumwekea.
Nimemkimbia kusudi kwa sababu kwanza leo neno la dia halijui maana yake.
Chapuo.
Chapuo. Pole yake.
Kura haijapigwa lakini bado hapo.
Kwa sababu ndio tumecheza pamoja kweli, hajui maana ya dia huyo.
Ajui kitu huyu. Haya, toa zetu kwenye kura damamu. Chana nayo huyu.
Ndio kujifaragua.
Twajifaragua eh? Haya, mimi na wangu dia asiyemjua DJ Father huyu. Haya, asante.
Anaanza kuelekea.
Twajifaragua kwa raha zetu. Jamani, kuna kwanza sio akasahau nini? Mtenda akitendewa eh?
Mtenda akitendewa.
Mtenda akitendewa.
Haya, halo.
Mwenyekiti, samani, kuna message huku nataka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum subiri kwanza.
nikutumie wewe huko uisome mwenyewe.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Nzuri, najifaragua.
Najifaragua kwa raha zako.
Je, na nani mwisho amalizie dia?
Upo na nani hapo? Huyo dia au?
Niko na dia mpenzi.
Asante, msalimie.
Chapuo.
Jamani, watu wenye madia wao.
Kumbe dia mpenzi eh?
Sasa anazidi kuelewa.
Anazidi kuelewa.
Nije tulikwambia utafika.
Asante. Anaingia hivi.
Ataelewa japo kidogo kidogo tu huyo.
Anaingia.
Jua si wengine tumekula chumvi, mambo haya tena dia dia hata kuyajua.
Oh, unazitaka uzeeni.
Oh, kuna wengine ndio inawalea hiyo dia.
Anazitaka kuitwa uzeeni wapi? Halo. Halo.
Halo.
Habari. Habari. Jamani, amekimbia jamani we.
Kwenye chumba cha kupigia kura,
Kuna twajifaragua na mtenda akitendewa.
mtenda akitendewa.
Halo.
Linawakata maini, toleni maadili zetu
Mahasidi mpo.
Yeah.
kabisa, wamejaa tele kwa faida yao. Kwanza kwa faida ya wasikilizaji, ni sauti ya Pancho Bia kwa pande za Chumbuni, rais wao si machamchamu hapo.
Tuambie ndugu yetu, kura yako hiyo unaipeleka wapi? Sije kaharibika.
Kura yangu mie mwana mchezo wako naipeleka kwa Tajifaragua
Kwa raha zetu.
kabisa kabisa.
Goma
Wewe na
Jifata
nzito.
Yajifaragua humo.
Father unaitwa.
Naam.
Vitu umevipangia, vitu umevipangia baba.
Kwa ajili ya Morocco hivyo.
Poa.
Asante. Leo jamani hatari. Haya, kura moja bado.
Bado kura moja.
Hiyo hata isipopokelewa tuwagaie tu hao.
Bado.
Imalize, imalize.
Ngoja imalize kwanza. Mbona imalize?
Tunalinda kura.
Tuwagaie Morocco.
Mtenda akitendea hajapata kitu.
DJ, tunalinda kura hapa.
Tunalinda kura.
Kura imalizwe.
Kwa sababu kama penalty hapo ndo zishaisha.
Bado.
Imalizwe.
Halo, hii hapa kura yetu. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam kipenzi, ujambo?
Sijambo.
Mambo?
Mambo poa dadangu.
Haya, tuambie nani mwenzetu, uko wapi?
Doria ni bibi Shabani Kisumkukia.
Kabisa wangu mwenyewe wa damu.
Kisumku kitoroko.
Haya, tuambie. Ipi kali?
Mpenzi.
Ipi kali?
Najisaragua.
Kwa raha zetu.
Kwa raha zako na dia wako pembeni.
Nadia.
Na yupo basi.
Tena tusalimie
Tena.
Tena
hapo. Kwa raha zake. Jamani watu wanapendwa.
hatari tena,
Haya, asante.
Watu wako wanajifaragua.
Watu wako pembeni, dia umjui.
Dia.
dia naye na anatamba naye mjini.
Watu wana madia wao. We dia humjui na hautamjua. Haya, tuweze tutajifaragua kwa raha zetu na wetu dia.
Ndio loshinda.
Mbona tena kwa unyonge?
Mbona kinyonge?
Na alafu asema hii kwa ajili ya Watanzania. Twajifaragua kwa raha zetu, tunaungana na watu wa Senegal huko. Hata kama watujui. Kitu hicho. Ila DJ
Senegal.
Hapo hapo tu Senegal.
Hapo hapo.
Senegal.
Hebu anza kuitoa sauti yote. Unaitoa Senegal tu.
Asimunye munye mdomo.
Senegal. Ila mimi nikupongeze sana. Sikujua kama hivyo vitu unavyo. Sikujua kama unaviweza. Yaani umeteremka kwenye jukwaa, umekuja mpaka kwa mashabiki, ukacheza.
Anaviweza kweli kweli. Akatumbuiza vizuri sana.
Unaambiwa unapojihisi una furaha furahi.
Kabisa.
Kweli.
Usijibane bane.
Usijitie huzuni ukakosa siku za kuishi.
Maana siku za huzuni
Umeona eh?
Kwa hiyo leo tunaonyesha kabisa furaha yetu.
kunakuwa furaha haiji.
Lakini pia tunapongeza wenzetu.
DJ Faza.
Senegal.
DJ Faza.
Tunafahamu hiyo Senegali tu hapa.
DJ.
Naam.
Salamu Kidakumanzi anasema hongereni wanachapuo.
Yupo.
Yupo. Anasema leo kweli.
Haya, asante. Kuna ujumbe pia hapa.
Sio message.
Ujumbe.
Kuna ujumbe na message.
Message kizungu.
Message kizungu.
Sisi Waswahili.
Nakubali.
Ujumbe huu.
Lakini wewe umezaliwa Tanzania bahati mbaya tu. Wewe? Oh, Arabuni bwana.
Mumbai.
Au Senegal.
Tusomee ujumbe. Amina, tusomee ujumbe.
Ngoja niwasomee ujumbe.
Usije ukafutika.
Anasema DJ Father, kipindi kimetukosha wengi, kimetufurahisha, toa pongezi, waambie mzee Side maarufu Mr. Kigeleni huyo. Yule
Mzee wetu.
Kidumu hichi.
Mzee wetu kidumu.
Mzee wetu huyo Kigeleni.
Na sijui ilikuwaje taki kaitwa Kigeleni. Anasema bado anaendelea kuwatakia dua, Mungu awape kheri za duniani na akhera.
Amin.
Amin.
Mungu awalinde na mafisadi na mahasidi
Amina.
Amin.
Amin,
Amina.
na hasadi za dunia.
amin.
Amin.
Amin, amin, amin.
Amina rabbil alamina.
Jamani, Mr.
Amina kwa sote.
Kigeleni.
Mwisho namalizia shindo na reggae.
Watupwe kule, wasukumwe mlango wa nyuma wale chuma. Jamani, asante sana, tunashukuru sana mzee Side maarufu mzee Kigeleni, nasi tunakutakia kila la kheri, na sisi tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akulinde, umri mrefu, uwe na hekima hizo hizo.
Amin.
Namfahamu huyo mzee.
Amin.
Maeneo ya Magomeni, maeneo ya Melitano.
Magomeni sehemu gani? Mitaa yangu ile.
Magomeni mita yako.
Hebu
Takupa namba zake.
basi sawa, nitamfuata. Mzee hivi.
Mzee, lakini sio mzee hivyo, kuna vitu anaviweza.
Tapata.
Sio mzee kama ile ukafikiria mzee ni gari. Uzee mwisho Chalinze.
Basi mzee wa makamo.
Mimi nataka nikachote hekima.
Sijakuuliza kitu mimi, nimekwambia tu, sio kama unajua kuna wazee.
Wewe Amina, ushambo utapewa namba uchukue tena, baadaye unachokifuata utakijua mwenyewe.
DJ
Wazazi wanakamatika? Wazazi wanakamatika Father?
Siku hizi naona anaenda mbio tu mwana. Hili jingo toka lilivyotengenezwa mwaka 2002 pale kwa MK ni jingo hii
Dida. Wazazi wanakamatika.
hawakamatiki.
jingo ya zamani sana.
Wanaenda resi kweli kweli.
Kuna mshikaji mmoja anaitwa Muslim, unamfahamu? Muslim ndo alotengeneza hiyo jingo mwaka 2002 kwenye studio ya MK.
Okay.
2002, sio leo ujue.
2002.
Mpaka leo 2026.
Miaka mingi.
Miaka mingi sana.
Yuko mshikaji tunatengeneza
Wakamate.
Kipindi hiki wazazi walikuwa wanakamatika.
kuja wakati huo Spice Radio kwa Zanzibar ilikuwa inafanya shughuli zake usiku tu.
Lakini saizi. Okay.
Chini ya usimamizi wa mzee wetu Mzee Chunda. Kwa hiyo ndo alitengenezea hiyo jingo, DJ Faza wakamate wazazi. Sasa kipindi kile wazazi walikuwa nakamatika, sasa hivi
Hizi hakuna mzazi
Bize nyingi.
unaona wazazi sasa hivi wote waenda mbio.
anayekamatika. Watu wako bizi, wapiga mbio tu.
Mambo mengi kweli kweli.
Hatari jamani, sisi hapa tuna furaha kwa wale ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo tunavyozungumza, Januari 19, miaka kadhaa iliyopita, na wale ambao hivi sasa basi wanatuletea vitoto vipya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tunawatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu awalete wawe na afya njema, wajalie wawe watoto wema.
Amina.
Lakini nawe ambaye unazaliwa, hebu tuzungumze kwa pamoja hapa, umejiandalia nini?
Amina.
Umemwandalia nini? Unamtakia nini yule ambaye amezaliwa? Ndugu jamaa na marafiki, vipenzi vyetu jamani, pia tuwakumbuke huko kupitia tarehe zao. Januari 19 kuna watu wamezaliwa. Huyu hapa. Hello. Hello.
Oh, salamu alaikum.
Waalaikum salam, ndugu yetu, hali yako?
Salama tu, vipi hali?
Nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Aisha nikiwa Maungani Kitongani.
Haya, Aisha, tuambie nani amezaliwa huko Maungani?
Amezaliwa mjukuu wangu tarehe kama ya leo.
Anaitwa nani mjukuu wetu?
Naitwa Haitham.
Miaka mingapi?
Atimiza miaka 2.
Mashallah, umemwandalia nini mjukuu wetu, mtoto wetu mzuri?
Mimi namtakia kila la heri tu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amnusuru na mabalaa yote.
Amina, amina. Asante sana, tusalimie mtoto mzuri.
Haya, asante, nakupendeni, mmependeza sana.
Asante, na sisi tunakupenda pia.
Asante, na sisi tunakupenda kweli kweli. Hapo ulipo na sisi tunakuona hivyo, umependeza na mjukuu wako.
Haya, asante, inshallah kila la heri.
Asante.
Asante, nasi tunakutakia kila la kheri. Jamani, watu wakizaliwa hiyo inaleta furaha kuwatakia kila la kheri. Hello.
Oh, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kwa faida ya Munira, toto la Kimakundu.
We Munira we.
Tena damuni we,
Oh,
toto la kusini hilo.
tena mwingine photocopy.
Kabisa. Haya, tuambie nani amezaliwa?
Leo kionjo ni leo kazaliwa mtoto wangu mwenyewe Naifat Ali Mtwana ndani ya Kibangulu Makunduchi,
Aha. Asante. Mtoto Naifat anatimia umri gani?
anatimiza miaka 17.
Mashallah, amekuwa huyo.
Mashallah.
Mashallah.
Bado mmoja tu tupige kura.
Nakwambia Mungu ampe kila la heri, amwondoshe kila la shari na husda za walimwengu.
Mwakani tunaye miaka 5 ijayo.
Amina,
Amina rabbil
Amina,
amin.
alamina.
amina, amina. Asante.
Mwakani atapiga kura inshallah kwa uwezo wa Allah,
30 tunayo huyo inshallah.
na tunatamba naye.
Haya, asante, tusalimie huko. Haya, wapili huyo, mwingine huyo hapa. Hello.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Waalaikum salam.
Nzuri za hapo studio.
Za studio nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Nyota Huba wa Medileusi Taveta.
Tuambie.
Mie nawapongeza wote, alafu na shoga yangu kipenzi anaitwa Mai. Namtakia kila la heri katika maisha yake, Allah amfanyie wepesi.
Asante, nasi tunamtakia kila la kheri shoga yetu pia huyo Mai.
Poa, asante.
Asante. Haya, huyo hapa mwingine. Hello.
Halo.
Habari?
Salama mama, habari ya leo?
Habari ya leo nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Dr. Pupe, niko Kikobweni Mtopweza.
Haya, karibu Kikobweni. Amezaliwa nani huko?
Ndugu yangu leo kanaitwa Haji.
Haji. Kuna nini huko kwa uzao wa Haji?
Leo za Haji nimemwandalia kenge na mashelisheli leo.
Nini?
Keki.
Mashelisheli, keki na
Keki.
Kenge kwa mashelisheli, kenge
mashelisheli.
Nyie keki kenge.
kenge kenge.
Keki, keki.
Kenge kwa mashelisheli ya kuchemsha.
Kenge kenge.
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 Mimi nitakula mashelisheli.
Kwa mashelisheli.
Mashelisheli kuchemshana na nyina kwa kikuni na bije tena mwarifu na jele kenge mashelisheli.
Haya, asante. Huu mwaliko mzito huu. DJ tunakuomba utuwakilishe kenge na mashelisheli. Haya,
Chakula kitamu sana hicho.
Haya tukijaliwa
haya, wapi huko?
Na
Binguni?
kiko kweli
Kikobweni Mtopweza.
Kikobweni Mtopweza tunapapata hapo.
Haya, asante.
Haya.
Haya, asante. Haya, DJ si huu utuwakilishe. Mimi niwakilishe kwenye kenge na mashelisheli.
Mm. Mm. Alafu atakuja kutuhadithia.
tena kama utakuwa unapendelea kula kenge, unakuwa hata mifupa yako na ngozi ngozi, mara za ngozi ngozi unaepukana nayo.
Mm. Mm.
Kenge mtamu sana. Kenge, buku.
Mm.
Basi, basi, basi.
DJ, hivyo vyakula bora basi.
Hivyo ndio vyakula vyetu Uswahilini hivyo.
Mm.
Basi.
Mm. Tupigie picha ukienda.
Uroho nao lakini kuna uroho nao lakini kuna vitu vingine.
Supu yake tamu kweli.
Atupigie picha alafu
Unajua
Mimi hata
atutumie.
huyu buku kwa huku Zanzibar tunaita buku,
picha sitaki.
Mm.
lakini kwa watu ambao wa mikoani mikoani wanaita ndezi.
Ndezi ndio huyo buku.
Ndio huyo huyo buku. Ndezi ndio huyo huyo buku.
Kwa hiyo ngoja ushapiga buku kenge.
Sana.
Mm.
Eti shapiga mpaka kunguru.
Maana hajawaza hata kujibu, akwambia sana.
Kunguru.
Eh.
Ndio nilikuwa nataka nimwambie
Kunguru.
Eh.
kunguru.
Mpaka kunguru tushatafuna sana makinda ya kunguru wakati wa kibanda maiti pale.
Sasa huyo kunguru mnakinda, huyo kinda kunguru umekula nini mle?
Pale kibanda maiti pale. Nakwambia makinda kunguru amena mchezo pale kibanda maiti, watu wanakubaliana na mie. Pale palikuwa miembe mitupu na kunguru tulikuwa tunakula sisi wale wenye mabaka meupe kama njiwa.
Ai jamani. Hapana.
Watamu wale.
Mm.
Tizama tizama mimi na mchezo.
Hapana, yani ura basi. Maana utatajia chengine hapa tufunge kipindi hapa.
Mm, ndo hivyo.
Maana kwa unakoelekea kunguru.
Eh, hatari.
Haya, yule komba. Komba je?
Koma aliwi.
Wenzako wanakula.
Kwa macho yenyewe ukiyatizama tu peke yake kwanza.
Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Napiga simu kutoka Bambi Kipre Kongwa.
Haya, kutokea Bambi. Tuambie nani amezaliwa?
Nampongeza sana mwanangu Murshida kuzaliwa kama leo.
Haya, asante. Tuangalie ujumbe mfupi baadaye tumpongeze mwanafamilia mwenzetu humu ndani. Amezaliwa ndani ya shirika ile, shirika kubwa.
Haya, nikiangalia ujumbe mfupi anasema hongereni wanachapuo, Aisha kutokea Machui.
Kenge mtamu.
Huyu hapa anaitwa Mama Salma akiwa Uroa. Leo ni siku ya kuzaliwa nani? Message, hebu usinipigie simu kwa sasa tafadhali, ili tuweze kuzipitia vizuri hizo message za wenye birthday zao. Huyu hapa anasema anaitwa Amina Hamisa, anapongeza wote waliozaliwa, asante. Mwingine huyu hapa anampongeza mdogo wake Elizabeth kutimiza miaka 9, anamtakia kila laheri kutokea kule Dodoma. Anaitwa Mariam, yuko Iringa, anasema amependeza sana hapo studio, asante. Mwanachapuo Mamu Papila akiwa kule Fuoni anampongeza ndugu yake Adhimara kwa kuzaliwa leo, asante. Huyu hapa anasema Chapuo, yani alifungua redio akaona mambo yamenoga, akahamia ukumbini kuangalia kabisa kwenye television, asante.
Mm.
Lakini huyu hapa anasema anamtakia shangazi yake kipenzi heri ya kuzaliwa, anaitwa Mwatumu, anamtakia pia maisha marefu na umri mrefu, anaitwa Darei kutokea kule Magomeni. Asante Darei kutokea huko. Huyo hapa anasema anachapua mpo vizuri, hongereni sana DJ, leo kachangamka sana, hongera yake. DJ Faza, hongera zako hizo zipo kwa wingi kweli kweli. Huyu hapa mwingine anasema amefurahi, lakini anapongeza wote waliozaliwa leo, asante. Mwingine anaitwa Mama Salma akiwa kule Uroa, ni siku ya kuzaliwa nani, anaombea dua wazee wake waliotangulia mbele ya haki. Haya, asante. Ya mwisho hii hapa, Faraji kutokea Tanga anasema kwa kweli nimefurahi kipindi chenu, Allah awape maisha marefu nyote. Haya, asante.
Amin, amin.
Nimemaliza hivyo, message zimo nyingi sana.
Jamani, leo mwanafamilia mwenzetu humu mpiga picha wa kitaifa na kimataifa, tumwite hivyo. Mwanamke jasiri kweli kweli, mwanamke ambaye haogopi.
Mm.
Haogopi chochote, anaingia kwenye mchakato wowote akisema hapa na mimi ninapambana.
Kabisa.
Mpambanaji kweli kweli, si mwingine ni dada yetu Faida Daudi.
Lakini ndani ya wiki ya nyuma sisi Chapuo kidogo ilikuwa iko nyuma.
Faida Daudi.
Umenifahamu eh? Ndani katikati ya wiki Mama yetu mke wa rais wa Zanzibar kipenzi, Chapuo kidogo tulikuwa naye tupo against ile siku ambayo kuzaliwa sisi hatupo Chapuo.
Mhm. Mm. Mm. Against that. Mm.
Tunampongeza mama yetu Mama Mariam Mwinyi kwa kuzaliwa naye na
Ni kweli kabisa. Naye tunampongeza.
Na
Tunampongeza kweli kweli, lakini Faida Daudi naye tunampongeza humu ndani.
haya,
Leo ni siku yake ya
Pia
na mimi Amina kwa upekee nimpongeze rafiki wa mwanangu.
kuzaliwa.
Rafiki wa mwanangu na mie pia ni mwanangu.
Mwanao huyo mwenetu.
Muhammad Suleiman aka Mama Nichule ndio tunamuita. Akatimiza miaka 2. Ni wapongezi wazazi wake, Bwana Suleiman aka Ustadh na Mama Amina Abdallah Yusuf. Mungu awajalie kila la kheri, lakini pia mtoto wetu awe mtoto mwema, awe mtoto
Amin.
Na mimi nataka niwapongeze
bora.
Mm.
wale wote wenye mikwanja, wenye hela hiyo. Maana kuna watu wakipata pesa tu basi wanazaliwa leo.
Mm.
Tuko nao pamoja.
Kwa hiyo wenye pesa wote
Hiyo mpya.
Pandisha fedha hiyo tuwape utamu.
ambao wamezaliwa unawapongeza.
Lakini jamani, na mie nimetumiwa meseji na wana camera unit, yani wafanyakazi wenzetu humu kitengo cha kamera, kwa niaba yao wanasema wameniagiza hapa Dida, wanamtakia kila laheri mpiga picha mwenzao Faida Daudi.
Tuwasindikize. Mm. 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 Mhm.
Mungu atuzidishie mapenzi kwenye kazi zetu.
Kabisa.
Amina.
Asi tunapendana, tuzidishe tu,
Ah, kabisa kabisa.
Kabisa.
Jamani,
maana sie hivi
Adija, kwa hilo mimi nakubali
amechangamka.
tunapendana hivi tunavyoonekana,
sana
Amechangamka.
sana.
wao wapiga picha ndio ambao wanatusababisha.
Ndio sababu.
Naam.
DJ twende.
Na hilo unaliona kabisa kwenye macho ya mtu.
Mm.
Kama tunapendana kabisa, tunapendana kweli kweli.
Unajua kabisa huyu mtu huyu anampenda mtu fulani. Tunapendana kabisa kweli.
Tuweze tuwasindikize.
Amina mbona hajachangia hapo? Hapo sasa hivi kwa hili namsaidia DJ Faza. Amina mbona hajachangia hilo?
Mimi nilimuona akachangamka nikaona
Natosha.
Inatosha.
Basi haya.
kabisa mambo ya mapesa.
Mbaya kisha hela huna.
Mara
Hela huna.
Angalau uwe mbaya lakini mkwanja unao.
wenye uwepo
Sura huna, hela
Sasampa.
wenye kijuso pesa una alafu mnanuna.
huna, alafu unanuna.
Mara 10 ungekuwa mbaya alafu ungekuwa na hela.
Alafu ungekuwa na hela angalau kidogo, ile hela
Mm.
Alafu sijajua kama umeniondosha hivyo huku.
tungeheshimisha.
Tungefuata hiyo hela.
Yaani sawa sasa kama niko studio najua kama niko kule.
Na umeona?
Hatari na leo kweli.
Na hapa kila nikikuta jamani, fadha fadha, muda huo tunataka twende jikoni, upo yani ajikuta kule.
Vipi? Yupo kuchi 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 kuchi.
Mara 10 ingekuwa mbaya.
Alafu ungekuwa na hela.
Lakini ungekuwa na hela.
DJ Faza,
Lakini wewe mbaya, hela huna, kijuso.
tufanyeni tuageni jamani. Kuna watu huko wapo huko wametulia sebuleni.
Muda umeisha.
Mm.
Mama hapiki, baba mkubwa haendi kutafuta riziki.
Subirini bado dakika 9 sasa hivi tusubirini.
Haya, subiri tupike. Inawezekana hicho tunachopika hapa na wewe ukaenda kukipika.
Watu wapo. Dakika 9 sio nyingi, tusubirini kidogo.
Bwana, leo tutapika mseto wa choko wa kusonga.
Mm. Mseto. Mm.
Mcha nini?
Mseto.
Mseto wa choko ama choroko wa kusonga.
Mseto. Mm.
Tumezoea mseto mwingine unakuwa sio wa kuchonga, wa kusonga vitu tunaviona vizima vizima.
Wa kusonga. Mm.
Ule tunaita wali wa choko ule.
Mhm.
Lakini leo tutasonga. Tutachukua choroko zetu, tutazichambua vizuri, tutazikosha kama mara 2 mpaka mara 3, tutaziteleka lakini kwa moto mdogo mdogo sana. Hazitaki tafrani, moto mkubwa unakuwa hauwi mzuri. Kwa moto mdogo mdogo sana. Wakati huku tunasubiria ziwive, tunachukua mchele wetu.
Mhm.
Tunaukosha, ama mwingine lazima utoe chua, wengine hautolewi maana michele ya siku hizi ndio tunaijua.
Mm.
Tunaukosha mara 2 mpaka mara 3, alafu tunauroweka, tunahakikisha umerowekeka kabisa. Huku choko zishawiva huziepui, moto ule ule mdogo. Unagida maji mchele wako, alafu unatia ndani ya choko ule mchele, unatia na maji, unajaza kabisa. Huzidishi moto. Usisahau kutia na chumvi, alafu unaufunika kwa moto mdogo mdogo, huukorogi huo mpaka yale maji yote yanamaliza, huku unaangalia, je, tayari mchele ushawiva? Maana tunahakikisha mchele unawiva kwa maana ya kuiva hasa kama wali ule. Ikiwa tayari unaweza kusonga pale pale juu ya jiko kwa moto wako mdogo mdogo, au wengine wanaweza kuepua wakasonga mpaka zile choko na mchele zikawa zimeshikana kabisa, maanake ule wali unakuwa unageuka mpaka ile rangi ya choko.
Mm. Mhm.
Ukimaliza hapo, chukua hotpot lako, tia kama bado muda wa kula, lakini kama tayari chukua sahani zako na mseto huu bwana vizuri.
Mm.
Utafute mchuzi wa nazi.
Tena.
Kama wapweza, kama wachaza, kama wangisi, wengine wanapika samaki, wengine wanapika wanyama, wengine wa kuku, vyovyote vile.
Wachaza.
Lakini watu wengine wanakwambia mie huu nikiupatia asali, wengine wanakula kwa asali. Pishi letu limeisha.
Hatari. Padha, umesikia huo?
Mtamu.
Kanichekesha Fadha, kanataka sawa, sasa yuko studio. Hata anasata hayupo, anaona yeye yupo kwenye ile kuchi kuchi kuchi, wakamate wazazi.
Yaani na unajua yupo kule. Fadha yuko kule anakamata wazazi tu leo.
Watoto tumewasha tochi jana hivi kwenye kiwanja kile.
Yaani anaomba kajirejee.
Fadha, yaani Fadha, nadhani kama Morocco wengechukua ile kombe, sijui kama leo ingekuwepo huyo.
Ningekuwepo lakini mzuka
Lakini ingekuwa kinyonge.
Angekuwepo lakini angekuwa mnyonge.
ningekuwa sina mzuka kiasi ile.
Bila sisi tunashukuru sana Senegal kwa sababu wametuletea mzuka pia humu ndani.
Yes, kabisa.
Na hususan zile jezi.
Maana Fadha akiwa hana mzuka sisi humu ndani sote huwa hatuna.
Unajua kuna maneno huko mimi sina uhakika. Wale mabwana kwanza wao wanakuwa wanajifanya kwamba wao sio Afrika. Kuna maneno sina uhakika nayo. Umenifahamu eh? Kwa hiyo hata ile kuja mimi bwana, mimi mpaka leo nakumbuka ile penalti ile inaniuma sana.
Usikumbuke tena. Si ushasema utajifaragua kwa raha zetu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Pale Mlandege wapenzi wanaumwa kuliko hata kuliko wachezaji.
Kuliko wachezaji. Na ndivyo ilivyo.
Ndo naiamini sasa hivi.
Umeipata
Tukiangalia mfano Senegali na sisi tuliko, umenifahamu? Lakini ule upenzi wa Senegali uko hapa, manake nini?
mbali,
Kama mshabiki unaumwa kuliko hata huyo mchezaji. Pengine wachezaji wetu sio wa Tanzania, hata habari hawana. Kwa kile kilichotokezea kwa upande wao najua ndo soka. Lakini sisi mashabiki wapenzi ndo bado tunafanyaje?
tunaumia.
Tuna yale maumivu. Mimi mpaka yule kocha yule refari mimi nilikuwa simjui. Na nikimwona tu refari anachezesha mpira sasa hivi ana kipara tu, najua ndo hawa hawa.
Unamechisha.
Wenye vipara wengi Fadha, mpaki.
Kweli kweli kwenye vipara wengi.
Kwa maana hiyo
Lakini kwa yule kocha yule, yani nikimkuta tu kocha anachezesha mpira namkumbuka refari, namkumbuka yule.
kocha au refa? Kwa hiyo ile refa DJ Faza, kwa hiyo ile picha ya yule refa bado unayo kwenye simu?
Mimi hata kuitizama sitaki.
Alizani unayo na mechisha, ukiona kipara unaangalia ndiye sie.
Yani yule mimi sasa hivi aletwe hapo, aje kutembea tu Tanzania namjua.
Na wale wa Tanzania wanasema asikanyage huko.
Basi anayo akilini.
Akikanyaga tu waya.
Tuanze tu
Jamani sisi tunawaaga, tuwaage jamani tukiwa na mzuka. Na humu leo utupe mzuka wa kuaga lazima tunyanyuke.
Na tunaagia na mzuka hapa. Hata bandika bandua mama.
Naagia na mzuka.
Usione wasiwasi.
Basi
Hamna kulala.
Nakupa mzuka hapa, hata kutoka hapa pia mzuka upo.
wacha tuage mbio mbio ili tupate huo mzuka.
Fadha umemsikia? Hata watu wakitoka hapa pia mzuka.
Tupate.
Umenifundisha neno di alikuwa silijui.
Jamani, sisi hatuna cha ziada. Mimi ni TATA mama yake Hassan, Hadija Hassan. Naamini leo ni Blue Monday na wewe mwenyewe ni shuhuda. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa ukitufuatilia kupitia ZBC Radio, ukaona mambo ni moto, mambo ni fire, ukaamua ukawashe television, na hicho ndicho tunachokihitaji. Na si vibaya pia ukituangalia huko kupitia mitandao ya kijamii YouTube, utazidi kufurahi na sisi. Naamini kesho na usiku Mungu akipenda. Lakini wewe dada ambaye unakata njia hizo mbwembwe hizo, zipeleke huko kunakostahiki kwenye mbwembwe. Barabara heshimu ni barabara. Kesho na usiku, kwa heri.
Haya, mimi naitwa Shahamadi, mama mipango, mwenye mipango yangu mjini. Tukutane kesho panapo majaliwa, lakini kwa wale wenye ving'amuzi vya Baiti tuonane leo hii saa 8 ndani ya Baiti Swahili. Lakini kwa ambao hawana ving'amuzi vya Baiti ni 65,000 tu za Kitanzania. Unakosaje kwa mfano kumkosa mjomba Busisa?
Busisa.
Asante sana. Mimi naitwa Muharram Mohamed. Ukipenda kuniita DJ Faza, baba ma DJ Zanzibar nzima.
Mashallah.
Hakuna mkate mgumu mbele ya supu na kimaji mjini bila mtu. Siku hizi watu wananifollow sana kwenye Facebook, napatikana kwa jina la DJ Faza Zanzibar, TikTok DJ Faza Zanzibar, Instagram DJ Faza 2025. Mwisho leo nataka nimalizie. Namshukuru sana mke wangu kipenzi Mama Dinani, nampenda sana sana kuliko kitu
Salute.
Asante jamani,
chochote.
Mama Adinani,
saloti wifi yetu.
Unajua
Mama Adinani wifi
wifi yetu.
ukiingia kwenye Facebook jana nimeandika kabisa DJ Faza sasa michipuko basi.
letu.
Hey, kwa hiyo alikuwa nayo au? Lakini sitaki, ngoja,
Nimeandika tu pale na watu
Kuanzia jana.
sitaki, ngoja, no.
sasa hilo swali hilo watu wameanza kunicomment, ulikuwa nao sijui. Unajua kwenye Facebook utafuta kitu ambacho watu wanaweza kuuliza maswali
Mimi nani,
Kuamshana.
mengi ili upate viewers.
kuna ile nyimbo ya mzee wa Bwax, nimeganda.
Na Ganda.
Umenifahamu?
Nimeshampigia kofi tatu.
Kwa hiyo kuanzia jana michipuko mimi basi
Kuanzia jana.
Mimi nataka kuuliza swali lakini naogopa.
muda umeisha.
Utakuja muuliza kesho Amina, mimi nataka huo
Twenzetu.
Naogopa nisije nikafufua makaburi.
mzuka. Huo mzuka.
Amina, twenzetu.
Amina aga mzuka, muda unaenda wa mzuka.
Na usifufue makaburi maana wenyewe wanaangalia.
Umeona eh?
Bado hawajafa.
Nakwambia. Amina mchezo tuage.
Jamani, sisi tunashukuru sana, lakini mimi nimwambie tu asante, nampongeza sana wifi langu la ukweli Siza.
Nifikiri labda shemeji, hujawahi kumtaja.
Muite. Mtaje nini? Jamani, si kisema cha
Nyie wagumu nyie. Nyie wagumu.
Kia, sisi hapa kila tukitoka tunawaambia jamani tunaenda na
Na kuna siku tutaweka pale.
Na tunalita lile jina ambalo yeye halijui.
Maana mimi namsikia mpaka Dr.
Jia.
Hussein Mwinyi mwisho umalizia. Nyinyi sijawahi kuwasikia hata siku moja bwana kusema hebu mtajeni kwanza leo. Hebu tajeni leo.
Father bwana, hebu
Hiyo homework tutataja kesho.
Kesho.
kwanza wanajua kama tunawapenda.
Unajua?
Wanajua.
Jamani, tunashukuru sana wifi langu la ukweli Siza, muite Siza, mke halali wa kakangu Isaka mdogo wangu. Kwa hiyo anasema tuko pamoja, lakini salamu zako kwa Lubna mwanahabari mwenzetu, anakwambia leo umemkosha kweli kweli, kwa sababu na yeye ameungana na Wasenegal.
Ndio. Asante. Sio yeye tu, wengi.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu jamani, kama mlikuwa hamjui, sisi wa Tanzania ni ndugu wa damu na Senegal. Na ndio maana tuna furaha kwa leo. Naitwa Amina binti Mchezo. Kesho na usiku tutakutana, lakini muda mchache baada ya kuserebuka tutaungana na ndugu zetu kutokea Pemba.